Fid Q pamoja na Chino Wanaman wamekutana studio bwana, na inasemekana kwamba Fid Q ameweza kukutana na Dogo na Dogo ameweza kumsikilizisha beat, na baada ya kusikiliza beat mtu mzima Fid Q kama unavyojua ni mkali wa kuchana, mkali wa freestyle, ameweza kumpa support kubwa sana kijana huyu. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba Chino aliweza kumuita pale Fid Q pale katika studio zake, pia ameweza kumsikilizisha ngoma hii, ambapo pia Fid Q amesema kwamba dundo ni kali sana, yani dundo ni kali sana. Lakini pia Chino amesema kwamba kikubwa ni dua, kinachohitajika sasa hivi ni dua ili aweze kukubaliana na yani dua zikishaombwa sasa inabidi sasa Fid Q akubaliane na Chino waweze kuingia chini na kuweza kufanya kazi. Sasa Ommy Dimpoz aliweza kucheka, lakini Chino akasema kwamba Ommy Dimpoz kakangu, maombi yako kaka, maombi yako, kwa sababu bila maombi basi mambo hayawezi kwenda mbali. Lakini pia Billnass akisema Ngosha Wanaman hit song Chino featuring Fid Q, tumeondoka, au sio? Haya, ndio hivyo. Mwingine sema Ngosha Wanaman, mimi nacheka hiyo Ngosha Wanaman. Da, huyu ni Angel Nyigu, dancer wa Dama Platnumz. Jina kwa warawara akasema tayari baba issue, this is true story. Kwamba sasa hivi tayari kitu kishakubali. Mmoja akasema maniga heshima ndo inakufanya usogee, yani manake ana heshima sana Dogo, ndio maana kitu ambacho kinamfanya aweze kufika mbali. Bila kuwa na discipline asingefika hapo alipo sasa. Haya, mmoja akaandika hapa akasema kwamba ila Chino ni noma sana. Huyu ni TX Dula. Aha, mwingine akaandika kwamba Chino man una full support kutoka kwangu, endelea kupambana sana. Na mmoja akasema katika uwanja wa katika Wanaman, au sio bwana? Kwa hiyo Fid Q ameweza kukubaliana na Dogo kufanya naye kazi, kwa sababu ilikuwa ni ndoto kubwa sana ya Dogo kuweza kufanya kazi na Fid Q, na Fid Q bila yana akasema kwamba hana yana na atafanya naye kazi. Lakini Fid Q aliweza kumposti kijana huyu na kuandika studio na Chino, Chino Kid kama anavyojiita Instagram, akaandika biti anayonisikilizisha ni kali sana ise. Mwana FA Master J, tunafanyaje sasa wakubwa? Unajua bila kuwashirikisha Master J pamoja na Mwana FA, ambao unajua Mwana FA ni waziri wa habari, utamaduni na michezo, wanazungumziaje kuhusiana na hii collab? Je, wampe baraka zote aweze kufanya naye kazi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kijana ana njaa, kijana ana njaa kufika mbali, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba huyu bwana mdogo sasa hivi ndio anaitrend. Kwa hiyo inaona kama vipi basi waweze basi kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo Chino kama atafanya kazi na Fid Q, atakuwa amefanya kazi na wasanii wakubwa. Mfano amefanya kazi na Marioo, amefanya kazi na Rayvany, na sasa hivi anaenda kufanya kazi na Fid Q. Kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu Chino anaweza kuja kufanya mapiano moja fulani hivi na Harmonize, nadhani itakuwa bonge moja la ngoma. Kwa hiyo sasa hivi Chino anajitafuta. Kumbuka ametoa ngoma yake Wamenichokoza. Wamenichokoza ni ngoma ambayo inapatikana katika uwanja wa YouTube. Ni ngoma kali fulani, ngoma ya kibabe sana. Tunaona kwa moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Chino amejitafuta na sasa hivi anataka kuja kubadilisha upepo. Na of course game ya Bongo Flava tunaona inazidi kupanda siku baada ya siku. Tunaona vijana wanabadilisha mwelekeo wa muziki. Zamani muziki ulikuwa unaimba sana, lakini sasa hivi watu watumia nguvu nyingi, unatumia tu vineno fulani fulani hivi, then maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama hii collab ikiweza kufanikiwa, basi itakuwa ni collab kali sana kutoka kwa mtu mzima Fid Q pamoja na Chino, na hii inaweza kumpa connection kubwa sana katika muziki, manake mashabiki watakuwa ni wengi na pia watakuwa wanamfuatilia Chino watakuwa ni kibao, kwa sababu ukiangalia katika studio yake Chino amejipambania sana, anahakikisha kabisa kwamba anaingiza sound ambazo na mabiti ambayo ni makali, mabiti ambayo kwa namna moja ama nyingine hakuna msanii ambaye akifika pale ataweza kutoka. Kwa mfano ukiangalia Simba mwenyewe anasema kwamba mwezi huu wa saba basi ni mwezi wake kwa trend. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ameweza kutoa mapiano, lakini wengi wanasema kwamba mapiano yake sio nzuri kama za Chino, kwa sababu ametoa mapiano ambayo kiukweli ni poa, afu pia haina ile vionjo vionjo fulani hivi. Kwa hiyo Chino tunaona anataka kuja kufanya kazi na Fid Q. Ni ngoma mpya, bonge moja la ngoma kwa sasa hivi, tuwe mkao wa kula, tuweze kusubiria ngoma kali kutoka kwa Chino. Na maoni gani kuhusiana na ngoma mpya kati ya Fid Q pamoja na Chino Wanaman, Chino Kede kutokea pale 255 Tanzania? Dondosha maoni yako ikiwa usisahau kusubscribe.